Kwenda kuhesabiwa. Bila ya kupoteza muda, niwafahamishe watazamaji wetu wapendwa ya kuwa hivi sasa baada ya kuitambua crew nzima ya Kishki Online TV, nitumie muda mchache kumuomba kaka yangu Sheikh Abdillahi Abdurrahmani Masawe walau kwa uchache aielezee safari yetu ya da'wa kama katibu wa shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki. Je, shekhe alianzia moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii au huko mwanzo alikuwa akifikisha dawa, akifikisha ujumbe wa Allah kwa njia zipi? Kwa haraka haraka Sheikh Abdillahi Masawe, natamani sana hili liweze kutoka kwako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo pale ulimwenguni, hususan wewe unaotufuatilia kupitia YouTube, lakini vile vile kupitia Facebook pamoja na akaunti zetu za Instagram. Naitwa Abdullah Abdurrahmani Masawe, mtangazaji na mwandaaji wa baadhi ya vipindi kupitia hapa hapa Kishki TV. Mpenzi mtazamaji, unapozungumza Kishki TV, unapozungumza TV, bila shaka huwezi kuzungumza bila kumzungumza mwenyewe Sheikh Kishki. Hii itakuwa hujaitendea haki hiyo Kishki TV. Kwa kusema kweli, kwa kutokana na swali la ndugu yangu Yahya Twitin, safari ya da'wa ni safari nzito sana. Ni safari ambayo kusema kweli kwa sasa kama ni kijana au kama ni binti, basi tokea wakati huo shekhe anaanza safari ya da'wa tayari ameshaoa au ameshaolewa na ameshapata mtoto. Nikisema hivyo nakusudia nini? Mimi nakumbuka safari hii ya da'wa tulianza mwanzoni mwa mwaka wa 95, na hii ni fahari kwangu, na mshukuru Mwenyezi Mungu, kitambo cha umri wa mtu mzima mpaka leo mimi mwenyewe naona fahari bado kuwa na Sheikh Kishki, hatujatengana, tunapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hii ni fahari kwangu na najifaharisha popote pale nilipo ulimwenguni. Watu wengi ambao wanakuwa kwa maslahi binafsi hawa wazidi miaka miwili mitatu, yani miaka miwili mitatu jambo hili linakuwa limekwisha. Lakini alhamdulillah nashukuru kwamba kwa sababu tuko kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatuzitakasi nafsi zetu, bali tunaamini kabisa na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya kazi hii kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili ningependa pia mlijue. Kwa hiyo safari hii utaona kwamba kitambo cha kuanzia mwaka 95, mwaka 95 Sheikh ameanza da'wa, na hii da'wa ndugu yangu nikwambie tu ina marahil, ina stages. Nakumbuka kipindi hicho da'wa tunaanza moja katika misikiti tuliwahi kwenda, msikiti mmoja Mtoni, sisahau hichi kipindi, sisahau kipindi hiyo nasoma sekondari Mtoni kule, shekhe alialikwa akazungumzia Muhammadur Rasulullah. Na kwa taarifa tu hata shekhe nimwambie ile kanda ile tepu ile mimi ninayo, ila ukiitaka kwa sababu mimi Mchaga shekhe itabidi nikuuzie kidogo ya mwaka 95 alizungumza Muhammadun Rasulullah. Na wallahi kipindi hicho unajua ujana, basi vitu aya zilikuwa zikiporomoka kutoka kichwani. Lakini wakati huu kumbuka mpenzi mtazamaji, kulikuwa tuna rekodi kwa kutumia audio. Audio. Nakumbuka watu ambao walikuwa ndo wa mwanzo mwanzo kurekodi, ndugu yetu Mshauri, lakini mwingine ndugu yetu Saimu Gwao ambaye baadaye insha Allah ambaye ana Saimu Gwao Online TV, baadaye mtamuona naye, walikuwa ndo watu wa mwanzo mwanzo kurekodi kwa audio. Shekhe anaongea, ile audio inarekodiwa kwa kutumia tu zile radio tape za kawaida, kisha baadaye mabwana wanasambaza ile dawa. Kwa hiyo dawa ikawa inafika watu kwa njia hiyo, kwamba mtu ananunua kaseti ile tape, kaseti anaweka kwenye gari yake au anaweka kwenye redio yake nyumbani, kisha anaweza kusikiliza mawaidha. Kwa hiyo nawaonyesha kwamba ni muda gani hiyo. Lakini baada ya kutoka hapo tukaona tu improve kidogo. Kwa hiyo wakati huo kuanzia 95 dawa inaendelea, tuka improve kidogo, tukafikia kwamba shekhe sasa baada ya kutoka kwenye audio ambayo ni sauti tu, Tukaanza sasa kurekodi kwa video ambayo kipindi hiyo inarekodiwa VHS. Bwana Saimu Gwao atakuja kutuambia kirefu cha VHS ni nini. Ile mikanda mikubwa wanaita tofali ile. Wanaita tofali mikanda mikubwa ile. Kwa hiyo tukaanza kurekodi ile, ndo zikaanza kutoka na deki zile kubwa, nadhani mnakumbuka. Kwa hiyo ikawa mtu ana kina Saimu Gwao pamoja na mshauri wakawa wanafanya ile kazi ya kurekodi. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaenda, ikafika sasa watu wana rekodi, lakini sasa inakuwa ni CD. Zikaanza kutoka VHS, nini inaitwa nini ile inaitwa VCD. VCD mara DVD. DVD mara tumetoka umekuja sasa kwenye mambo ya maflash. Lakini mpaka sasa hivi tumefika hapa tulipofika, wallahi ni kwa uwezo kwanza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha na jitihada za shekhe na jitihada za crew nzima hii. Pia tumwombee sana shekhe wetu dua, Mwenyezi Mungu ampe afya ili aweze kuendeleza gurudumu hili, kwa sababu kwa umri ambao tunao ni umri wa ujana, sio umri wa utu uzima wa uzee. Ni umri ambao mtu unaamua kuacha mambo yako mengine unafanya mambo ya dawa. Kwa hiyo ikafikia sasa hivi alhamdulillah, Bwana Yahya, mpaka tumeingia katika masala mazima haya ya YouTube. Kwamba leo hii jambo linarekodiwa, lakini Waislamu au watu wanaona kwamba sina muda bwana kukaa tena kuangalia TV tena. Kwa hiyo mtu anataka kile kitu anakipata katika simu yake hivi, akifungua tu hapa anapata Kishki Online TV. Hata mimi hapa sasa hivi nikifungua naona hapa kwamba napewa taarifa iko online, iko live. Kwa hiyo mtu anafungua hapa anaangalia. Na unajua na haya yote mpenzi mtazamaji ni mambo ya kwenda na wakati. Na nitamwomba Sheikh Kishki siku moja pia uzungumzie umuhimu wa wakati, japo najua ushazungumza, lakini sasa hivi kwa haya mambo tunayokwenda uzungumzie umuhimu wa wakati. Kwa nini? Kwa sababu nakumbuka zamani ilikuwa mtu anaweza kutuma kitu Facebook au wapi wapi lisaa lizima au nusu saa, au zamani huko katika ujahilia mtu anaweza kuangalia filamu ya Kihindi masaa mawili matatu, imekwenda mtu akaona hii haina muda, hatuna, imekuja nusu saa, imeenda ikaja ikaonekana muda hamna. WhatsApp mtu anarusha ikawa inakata dakika 2.5. Unaona jinsi inaenda. Imeenda watu wanaona muda bwana hatuna, WhatsApp dakika 2.5 haifai, tuweke status. Kwanza ikaanza Instagram dakika 1. Yaani hii yote unaona thamani na umuhimu wa muda. Tuweke Instagram dakika 1. Kwa hiyo mtu anatengeneza kitu chake cha masaa mawili anakibana anakifanya kwenye dakika 1. Ikaenda watu wanaona dakika 1 nayo nyingi, nusu dakika, sekunde 30. Kwa hiyo unaona hii yote hii inakwenda na hii ni media, ni ile kwenda kwa teknolojia. Kwa hiyo niseme tu kwamba dawa tulianza mwaka 95 na mpaka mwaka 2007, takriban miaka 12. 12 years later, miaka 12 baadaye ndio Sheikh Kishki ameanza kupata umaarufu. Nakumbuka miaka 12 baadaye, baada ya ziara yake ya kwenda Mbeya na Moshi Kilimanjaro, japo siku moja kwa tunalizungumza hilo. Sheikh anasema bwana, ziara yangu ya kwanza Mbeya bwana. Nikamwambia hapana, ziara ya kwanza Moshi Kilimanjaro kwa kina Masawe. Ama sivyo Sheikh? Ziara ya kwanza wapi? Moshi mwaka 2001. Ziara ya kwanza Moshi kwa kina Masawe. Huwezi kuanza Mbeya kwa kina Mwakapesile huko wakati hujaanza kwa Masawe huko ambaye ni katibu wako. Kwa hiyo niseme tu kwanza ziara ya kwanza ilikuwa mwaka 2001 Machame, kule alikozaliwa wazazi wangu. Kwa hiyo unaona hapa kitambo cha tuseme hiyo 95 mpaka 2007 ndo ameanza kuja kujulikana baada ya ziara ile ya Mbeya. Alafu ikatoka hiyo tukaenda Singida kule tukapata mapokezi makubwa sana, na tulikuwa naye ndugu yetu Saimu Gwao, tulipata mapokezi makubwa sana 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 Singida. Kwa hiyo ni takriban miaka 12 baadaye ndio Sheikh ameanza kuja kufahamika. Kuna watu ambao niseme tu jambo moja wanaweza kunishangaza. Kuna mtu anataka leo hii aanze da'wa na leo hii awe maarufu. Maarufu ni min qibalillah, inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anasema qul i'malu, anasema fanyeni bwana, Mungu ataona na mtume anaona na waumini nao wanaona, wataona.
Wataona.
Kwa hiyo kazi yako itakubalika. Kwa hiyo niseme Yahya, kwa historia hii ni historia kwamba tumetoka mbali na alhamdulillah tunashukuru hapa tulipo, lakini pia katika da'wa kuna mazonge, kuna kadha kadha. Nikwambie tu, pengine wewe ufahamu jambo.
Bwana Yahya, sisi tuliwahi kusafiri takriban zaidi ya kilomita 1000 na mia ngapi, na hamna hoteli ya kula njiani.
Mm. Mm.
Yani kama mkubeba chakula basi mjue mmelala njaa, na mkipata ajali au tatizo lolote, breakdown yoyote, basi mjue ni matatizo.
Mm. Mm.
Lakini mbali na hilo, sisi tumewahi kupata ajali kona ya wageni inaitwa, wakati tunaenda Sumbawanga, hamna mtu anajua. Hiyo yote ni kwa sababu ya da'wa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumewahi kupata ajali kubwa sana na Saimu Gwao tulikuwa naye, ndugu yetu Saimu Gwao, ambao baadaye mtazamaji atamuona Saimu Gwao.
Mm.
Kwa hiyo historia hii ikifika sehemu kama hii ambayo leo tunasema tunaitambulisha crew nzima ya Kishki TV, lakini sambamba na hilo tunapokea tuzo kutoka YouTube, kutokana kama YouTube wanathamini, wameona kazi hii, vipi wewe Muislamu mwenzangu wewe usiweze kuthamini kazi hii? Nadhani nitakuwa nimejibu swali lako.
Mashallah, shukrani sana, na umeeleza kwa upana sana, kwa upana sana, lakini umenitajia baadhi ya changamoto tu.
Naam. Mm.
Kwa haraka haraka, mi natamani angalau nisikie pia mafanikio, kwa sababu wapo vijana wengi sana wanatamani kuifanya hii kazi, lakini wakati mwingine mtu anapoona jambo hili unalizungumzia upande wa changamoto tu, huenda kuna pengine timu nyingine nyuma huko ikawa inaona labda swala la dawa ni gumu sana, swala la dawa labda upande wake wa kuzungumza ni changamoto tu.
Mm. Mm.
Labda ungetupa pia walau kwa uchache mafanikio ambayo kwa haraka haraka, japo ni kipindi kirefu, naamini kuna mengi hapo umeyaruka, kwa sababu kutoka 1995 mpaka sasa hivi ni takriban miaka 26.
Mm. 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 Sana. Mm. Mm.
Hii ni safari ndefu sana, sababu tukiangalia hapo kwa pengine kwa kiuongozi, pengine hapo zimeshapita hata awamu 3 au 4 katikati hapo.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa labda ungetupa walau hata mafanikio.
Mm. Mimi labda niseme kitu kimoja na watu wataka waelewe hili na siko hapa kumtakasa au kumtukuza mtu. Allah subhanahu wa ta'ala ndio huwa a'lam biman ittaqa, anafahamu hilo. Sheikh Kishki, ninapozungumza mafanikio lazima ujue kwanza unazungumza mafanikio ya nini. Tunaelewana?
Mm.
Na hapa tunazungumza mafanikio ya Kishki, Sheikh kama Kishki, lakini katika Sheikh Kishki mafanikio yake kwa sababu ya hii safari ya da'wa, moja ya mafanikio yake ni hii siku ya leo,
Mm. Alhamdulillah.
kwamba leo hii siku hii tumo ndani ya studio ya Kishki TV. Haya ni mafanikio makubwa sana, na hii ni ndoto ambayo mimi naamini tulikuwa nayo miaka zaidi ya miaka 10 huko nyuma. Unajua kuna siku Sheikh Kishki aliwahi kuniambia hivi, Masawe, wakati Al-Hikma iko ndogo, unaamini iko siku itakuwa gorofa hapa na tutakuwa tuna gorofa na watu watakaa watasoma, shule itakuwa kubwa. Mimi nikaona da, hizi ndoto za mchana hizi. Lakini leo unaona ni mafanikio. Unapozungumza Sheikh Kishki mafanikio yake, usiangalie nyanja ya da'wa tu. Sheikh Kishki by professional ni mwalimu.
Mm.
Sawa sawa. Kwa ukizungumza mafanikio unazungumza Al-Hikma Foundation. Al-Hikma Foundation hivi sasa kwa katika mafanikio ina mambo mengi, ina shule, ina nasar, ina primary, ina secondary girls, ina secondary boys, ina tahfidhi ya Qur'ani. Kwa hiyo hizi zote hizi ni, yani tukitaka tuanze kuzungumza hivyo, na maana nyinyi wote hamtazungumza hapa, nitakuwa nazungumza mimi tu masuala ya mafanikio. Lakini tu la mwisho tu niseme kwamba kuweko kwa studio ya Kishki TV ni moja katika mafanikio makubwa.
Labda samani.
Ndio.
Mimi natamani nisikie kwa nafasi yako upande wa studio, na una kipindi Street Dawa mtaani, unakwenda na unawahoji watu, na naamini kuna vitu vingi unakutana navyo.
Mm. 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 Ndio.
Natamani nisikie changamoto ambazo unazipitia wakati wa utendaji wako ndani ya Kishki TV.
Mm. Wallahi alhamdulillah, changamoto baada ya kuongea mafanikio, chochote hakikosi changamoto. Kuna mafanikio na kuna changamoto. Hata wenzetu wazungu wanaita jambo lote unafanya unaangalia advantage and disadvantage. Hivi vitu ambavyo vipo normally vipo. Miongoni mwa changamoto wakati tunakwenda kufanya kazi, kwanza unaweza ukaenda unataka sehemu, unaomba ile sehemu ukutane na watu fulani. Mfano unaenda sokoni, kuna masoko mengine uingie mpaka upate gate pass.
Alafu wakati umeenda jana, mfano stereo pale unakwenda jana, unaomba gate pass ya kwamba nataka nifanye kipindi labda na wauzaji wa wajasiriamali wadogo wadogo, sawa sawa, utauliza maswali, lakini pia ni sehemu ya kutangaza biashara yao pia, si ndio? Yule askari uliomkuta jana sio utakayemkuta leo. Huyu wa leo anakwambia si hapa haturuhusu. Pana uongozi, maana nimeongea nao jana, si haturuhusu. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto. Lakini changamoto nyingine ni katika niseme tu katika utendaji nao pia bado kuna changamoto kidogo, ambapo delaying time zile ambazo sometime unaweza kuta kuna jambo limechelewa, ila ukiangalia tu unaona hapa pana uzembe tu umefanyika. Kwa hiyo nayo ni katika changamoto ambazo tukikaa sawa zinaweza kurekebishika na zikaondoka.
Shukrani sana, umeongea kwa upana sana na mashallah umetumia ufasaha wa hali ya juu. Lakini labda mimi nikuulize swali moja. Kishki Online TV si TV ambayo iko upande wa satellite, ni upande wa online. Yani maanake tutatumia source yake itakuwa ni internet, sio kitu nyingine.
Ndio. Ndio.
Hili ni swala la kiteknolojia. Mtu mwingine ukimwambia Kishki TV, yeye kichwani mwake picha inayokuja ni kwamba ataenda nyumbani, atashika remote, atawasha kingamuzi, akutane nayo pale. Unapomwelezea mtu kipindi chako, harakati ambazo unazifanya, changamoto gani unakutana nazo kwenye upande wa mapokezi ya watazamaji wetu?
Unajua unanikumbusha mbali sana. Kuna siku nimeenda kufanya kipindi na wale mateja wanaita
Soba.
pale ambao wanatumia methonine wanaita waathirika wa dawa za kulevya. Sasa wakati nataka kuzungumza nao, kwanza uzuri wa Sheikh Kishki, kila rika inamkubali. Walivyoona gari ile imeandikwa Kishki TV, kila mmoja, huyu shehe wetu bwana. Huyu shehe wetu. Maana wale ukienda pale kufanya nao kipindi, mimi nakwambia kweli, siku nilikuwa na ndugu yangu Gharibu na ndugu yangu Yasini, wote walikuwa wanaogopa.
Yasini.
Nikamwambia lakini msiogope, mimi mwenyewe mtoto atemeke, hao wote hao watakuwa wananijua. Lakini sasa cha ajabu, kabla mimi sijajulikana, alhamdulillah, bwana huyu Sheikh Kishki mnataka kufanya kipindi, basi njoeni. Lakini pale pale mwingine anakuambia, sasa unasemaje? Mimi nakusanyia, yaani mtu anataka kuleta udalali pale pale. Lakini mmoja katika wale mateja anakumbusha, anasema bwana, namuuliza, hey, sasa wewe vipi, ushawahi kuona Kishki TV na nini? Anasema mimi naona sana, nafungua station yake naiona sana. Sasa unajua huyu ni mtu ambaye unajua huyu sio katika wale. Kwa hiyo hiyo tunaulizwa sana, na niliulizwa pale, sasa inapatikana station gani? Nikamwambia jamani, katika future matarajio yetu sawa sawa, sisi ni kuwa na satellite TV. Na hii ni katika mipango yetu. Nadhani hata wewe kama kiongozi unafahamu hiyo, kuwa na satellite TV ambayo itakuwa hewani kwa kupitia kingamuzi ambacho tutafikiana sisi kuwa tumekitumia.
Ndio.
Lakini kweli tunaulizwa, ila watu wengi kusema kweli bwana Yaya sasa hivi hawana muda wa kukaa na kuanza kuangalia mambo ya satellite. Hao wenyewe wenye satellite TV zote kubwa, sitaki kutaja jina la TV, TV moja, TV mbili, TV tatu, zote kubwa, zote zina online TV, online channel.
Online channel.
Hao wote kubwa wameona kwamba ile satellite haiwatoshi, wamerudi kwa kina Saimu Gwao online channel. Kwa hiyo unaona kwamba hii huko miaka tunayekwenda kwamba mtu atakuwa na haja kununua TV tena, yeye na simu yake amemaliza jambo lake.
Naam, shukrani sana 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 mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Ni kipindi maalum ambapo leo tumekusanyika hapa crew nzima ya Kishki Media. Lengo ni moja tu, lengo ni kuwashukuru watazamaji wetu kwa kile ambacho tumeweza kukifikia. Kama ni mwanafunzi basi ameweza kugraduate kisha akapatiwa cheti. Nadhani kwa wale ambao wameweza kupita shuleni wanafahamu namna gani mwanafunzi ana feel ndani ya nafsi yake pale anapofikia Malengo yake na baadaye akatunukiwa cheti. Sitaki kusema leo nina furaha kiasi gani, huko mbele baadaye inshallah kila mmoja atapata fursa yake ya kuelezea furaha yake kwa hili ambalo tunalifanya leo hii. Inshallah tupate break fupi, alafu tutakaporejea tutaweza kuwasikia crew na wajumbe wengine ambao tuko nao wa Kishki Media ya kwao ambayo wanaweza kutuambia kupitia kipindi chetu hiki maalum kabisa.